Utovu wa chuki. Andamaneni na wafuasi wa dini zote kwa moyo wa urafiki na upatano. Chochote kilichoshawishi wana wa watu kutengana mmoja kwa mwingine na kimesababisha mafarakano na migawanyiko kati yao, kimefutwa na kuondolewa kupitia ufunuo wa maneno haya. Mtu yeyote asijivunie jambo hili kwamba anaipenda nchi yake, bali mwache ajivunie katika jambo hili kwamba anaipenda aina yake. Uwe mwenye haki katika hukumu yako na mwenye hadhari katika kauli yako. Usimdhulumu mtu yeyote na onyesha upole uliokamilika kwa watu wote. Fumbeni macho yenu kwenye tofauti za mbari na wakaribisheni wote kwa nuru ya umoja. Baha'u'llah. Hadi hapo mataifa yote na watu watakapounganishwa kwa fundo za Roho Mtakatifu katika udugu huu halisi, hadi hapo ubaguzi wa kitaifa na wa kimataifa umefutwa katika uhalisi wa udugu huu wa kiroho, maendeleo ya kweli, usitawi na furaha ya kudumu havitafikiwa na binadamu. Na miongoni mwa mafundisho ya Baha'u'llah ni kwamba ubaguzi wa kidini, kimbari, kisiasa, kiuchumi na utaifa huteketeza jengo la jamii ya binadamu. Kadiri ubaguzi huudumuvyo, ndivyo ulimwengu wa jamii ya binadamu hautaweza kupata utulivu. Baha'u'llah pia amefundisha kwamba ubaguzi wa aina yoyote, ukiwa ni wa kidini, kimbari, wa utaifa au wa kisiasa, ni muharibifu kwa misingi ya maendeleo ya binadamu. Ubaguzi wa aina yoyote ni mharabu kwa furaha ya binadamu na usitawi. Abdu'l-Baha. Mungu hachagui kati ya watu weupe na weusi. Kama mioyo ni safi, wote wanakubalika kwake. Hakuna tofauti au upendeleo kwa roho yoyote katika milki ya haki yake na mizania yenye usawa. Mungu hakufanya utengano huu. Chanzo cha utengano huu ni mwanadamu mwenyewe. Baha'u'llah amesema kwamba watu wa mbari mbalimbali za jamii ya binadamu huleta upatano na uzuri wa aina ya rangi tofauti kwa jamii nzima. Kwa hiyo, acha wote washirikiane katika bustani hii kuu ya binadamu kama vile maua yakuavyo na kuchanganyika pamoja ubavu kwa ubavu bila ugomvi au kutopatana kati yao. Anuwai katika familia ya binadamu yapaswa kuwa chanzo cha upendo na upatano, kama ilivyo katika muziki ambamo sauti nyingi mbali mbali huchanganyika pamoja katika kufanya sauti iliyo kamili. Kama mkikutana na wale wa mbari na rangi tofauti na ya kwenu, msiwashuku na kujificha katika koa lenu ya mazoea, bali zaidi muwe na furaha na kuwaonyesha wema. Abdu'l-Baha. Uhuru utokanao na ubaguzi wa kimbari katika hali zake zote ni lazima ichukuliwe kama neno la shime kwa kundi lote la waumini. Katika kila aina ya shughuli zao na maisha yao ni lazima waonyeshe hali hii kwa uthabiti, ikiwa ndani ya jamii ya Kibahai au nje yake. Shoghi Effendi.